Tuna kauli mbiu ambayo tunaitumia sisi kupitia chama chetu cha Wakunga Tanzania TAMA, ambao tunasema kwamba niwekeza kwa wakunga, okoa maisha.
Mm.
Kwa hiyo hii ndo kauli ambayo nilikuwa naizungumzia toka mwanzo kwamba tunapozungumzia kwamba bado idadi ya wakunga bado ni chache, kwa maana wakunga bado tuko wachache.
Mm. Mm. Mpo wachache.
Kwa hiyo tunasisitiza au tunazidi kuiomba pia serikali kupitia vitengo vyake ambavyo vinahusika na masuala ya kutoa mafunzo, kwa maana ya kuweza, kuna vitengo ambavyo pia vinaendelea kuandaa mitaala. Mfano kuna kipindi ambacho nitolee labda mfano kama wa kwangu.
Mm.
Mimi katika kusoma kwangu nilitokea moja kwa moja direct from school. Nasema nilipomaliza form 6 ndo nikaingia moja kwa moja kuenda kujifunza ukunga.
Ah.
Lakini hapa katikati kuna kipindi ambacho kilifika wakawa ile program wameiondoa ya ukunga.
Mm.
Kwa hiyo ambao walibaki wakawa wanapokelewa ni wale ambao sasa wanatokea makazini. Ni muuguzi ambaye amesoma mpaka level ya diploma, sasa akiomba kwenda kujiendeleza kwa maana ya kuweza kupata ile shahada ya ukunga.
Mm.
Kwa hiyo ikapunguza ile idadi, kwa sababu wale watu unakuta kwamba mfano mtu ukimaliza diploma ambayo inakuwa ni ya uuguzi, ile ni kama kitu ambacho kinakuwa ni cha moja kwa moja, yani general. Kwa hiyo unaweza kuamua kwamba mimi nataka kwenda kusomea kitu gani. Kwa hiyo idadi pia ya watu ambao wanakwenda kusomea ukunga sasa bado ikawa inazidi kupungua, lakini kipindi kile ilikuwa inafanya ile, ina maana mtu anatokea huku chini ile ngazi kwamba sasa mimi nakwenda kuwa mkunga. Ina maana akili yake ameiandaa moja kwa moja kwamba nakwenda kusaidia akina mama, nakwenda kutoa huduma za uzazi moja kwa moja. Kwa hiyo tunazidi bado tunaendelea kama chama cha wakunga kuzungumza na serikali, kufanya mashauriano na kuweza kuliwekea umuhimu ili kuweza kupata hao wakunga ambao sasa ile inakuwa ni damu changa, kwa sababu mtu anapotokea shuleni moja kwa moja ile inakuwa ni damu changa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutaweza kuwapa ujuzi ambao unakuwa ni bora zaidi, lakini pia wataweza kutoa huduma kwa kipindi kirefu.
Mm.
Lakini pia nilikuwa nazungumzia hilo swala la idadi ya wakunga.
Idadi. Ah.
Ndio ukiangalia tuna levels za kielimu.
Mm.
Unapozungumzia mkunga na hao ambao wameweza kupata usajili, kwa maana kuweza kusajiliwa na council ambayo inatusimamia na kuwapa leseni, kuna wale ambao wana ngazi ya cheti. Mara nyingi ukipita maeneo utasikia mtu anaita mkunga muuguzi. Ina maana huyu amepata elimu ya uuguzi kwa kipindi fulani na elimu ya ukunga. Lakini pia hata ngazi ya diploma hivyo hivyo, ambapo kuna anapata package kidogo ya uuguzi na package ya ukunga. Kwa hiyo akitoka yule anaitwa mkunga muuguzi. Sasa tunapokuja kwenye level ambayo ni ya kuanzia ngazi ya shahada, ndo pale ambapo tunawapata wale wakunga ambao sasa ni moja kwa moja anakwenda kuspecialize kwenye ukunga direct, achanganyi.
Mm. Mm.
Lakini pia tunashukuru hadi kwa sasa idadi japo bado ni ndogo, lakini tunazidi kutanuka kadri tunavyosogea mbele.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia kwenye hizo level nilizokuwa nazitaja za kielimu, hadi sasa hivi tuna maprofesa ambao ni wakunga.
Ah.
Ndio.
Mpaka hivi sasa. Naam, haya msikilizaji, kama unavyomsikiliza namna hiyo, Rwehabura Francis, afisa mkunga huyo kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila, akijaribu kuweza kuainisha kuhusiana na idadi ya wakunga. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba duniani kuna upungufu wa 900,000 wakunga.
Yeah.
Tanzania hapa unaweza kujua idadi ya upungufu tulionao ama idadi ambayo tuko nao wakunga kwa Tanzania nzima?
Kwa sasa siwezi kutaja takwimu sahihi, lakini ambacho ninaweza nikazungumzia ni kwamba tunapozungumzia mkunga anapokwenda kutoa huduma, inabidi tuwe kwenye ratio ya 1 kwa 4.
Ah. Mm.
Yaani mkunga mmoja aweze kuhudumia akina mama wanne. Lakini kwa mazingira tulionayo kwa sasa tuna takriban wakunga wanaoanzia ni kama idadi ya 4,000 kuendelea kidogo pale.
Mm.
Lakini kwa sasa ukienda kwenye maeneo yetu ya vituo vya afya ambako tunatolea huduma kukutana na akina mama, ni kwamba mkunga mmoja anaweza kuhudumia hata akina mama 50, akina mama 40.
Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba bado idadi ni ndogo sana.
Sawa sawa. Ni ndogo sana.
Kwa hiyo hii imepelekea pia kwamba sasa zile huduma ambazo alitakiwa azifanye mkunga, tunawaingiza watu wengine ambao wanakuwa hawana utaalamu zaidi wa upande wa ukunga zaidi.
Mm.
Mfano nimezungumzia mfano kama wauguzi tunafanya nao kazi sana, na maeneo mengi ndio ambao wanaendelea kufanya zile kazi ambazo walitakiwa kuzifanya wakunga, lakini wenyewe sasa kwenye utaratibu wa mafunzo yao sehemu ya ukunga wamegusa Kidogo, sio kama mkunga ambaye anakuwa ameandaliwa kwa ajili ya kushughulika na hayo maeneo yote ambayo nimeyazungumzia.
Mm. Kwa hiyo ili France, kuna haja ya kuweza kutolewa ajira za kutosha kwa wakunga hivi sasa nchini Tanzania kama wapo.
Ndio, kwa sababu ukiangalia kwa kipindi ambacho kimepita kidogo hapa, ndio serikali inafanya jitihada sana lakini za kutoa ajira ambazo zimekuwa ni za afya, na kwa sasa tumeona kuna ajira zaidi ya 1600 ambazo zimetolewa ambazo watu wameanza kuapply. Kwa hiyo tunatarajia pia kwenye hizo idadi ambayo itapatikana angalau tuwapate pia wakunga, kwa sababu hawa niliowazungumzia wanaoitwa wakunga wauguzi wa ngazi ya cheti pamoja na ngazi ya diploma, ni kweli mtaani wapo wengi. Tunapokuja kwenye ngazi ya kuanzia ngazi ya degree labda na ngazi ya masters kwenda juu, hiyo ndio idadi ambayo bado tuna watu ambao ni wachache sana. Lakini tunaamini kabisa kwamba kupitia jitihada za serikali, kupitia Wizara ya Afya ambao ndo tumekuwa tunafanya nayo kazi bega kwa bega, lakini pia na wadau wengine wengi tu ambao wamekuwa wanajihusisha na shughuli za kuweza kuwasaidia akina mama kwa maana ya kupunguza vizazi vya akina mama na watoto wachanga.
Ndio.
Naona jitihada zinaendelea kufanyika, kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba watazidi kutoa zile ajira, lakini pia kuweza kuendeleza kutoa mafunzo zaidi. Kwa sababu mfano tunapokuwa na watu ambao ni wachache ambao wana elimu kubwa, hawa wanaweza kuendelea kutumika kuweza kuongeza idadi ya wale ambao wako huku chini, kwa sababu tuna program nyingi ambazo zinakuwa zinafanyika, mfano kupitia TAMA, ambazo zimekuwa zinaendelea kutrain au kutoa mafunzo hata kazini kwenye maeneo hasa yale ambayo yamekuwa mara nyingi yanakuwa na vifo vingi vya akina mama.
Naam, haya namna hiyo, tukiwa tunaelekea kwenye maadhimisho ama kilele cha siku ya wakunga duniani ambayo kauli mbiu ni wekeza kwa wakunga okoa maisha, lakini imeelezwa kuwa zaidi ya 90% ya vifo vitokanavyo na uzazi katika hospitali vinasababishwa na kukosekana kwa huduma bora kwa wakati.
Ndio.
Ni taarifa hii mojawapo ambayo tulikucha icheza hapa ndani, ambako vizazi vinatokana na uzazi inatokana na kukosekana kwa huduma iliyo bora kwa wakati, na hii kwa wakati inatokana na labda mama kuvuja damu sana, labda wakati huo ndio kama hivyo unazungumza idadi kuwepo chache ya wakunga katika sehemu husika inaweza sababishwa vile vile. Kwa uchache tumsikilize Rais wa TAMA ambaye ni Fedi Mwanga.
Fredi Mwanga.
Fedi Mwanga, rais wa TAMA wa chama cha wakunga Tanzania. Tumsikilize kwa uchache kwa kila anachokizungumza, alafu yeye hapa France atakuja kuzungumza jambo katika hilo. Kwa uchache tumsikilize.
Wafanyakazi ambao wapo wa afya ni 52% tu. Ina maana ukitoa 100 kwa 52 inakuwa ngapi? 48. Kuna upungufu wa 48% ya wafanyakazi wa afya ukiwekeza na ukichanganya na wakunga. Hatuna takwimu kamili za wakunga wenyewe, lakini tunachukua ile ya wafanyakazi wa afya. Wizara inafanya kazi kubwa sana kuendelea kuajiri, lakini hata hivyo hatujakidhi kile kiwango kwamba tumefikia 100% ya wafanyakazi wa afya. Sasa wakunga wenye stadi ni wachache sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia kwa muda mrefu serikali haijaajiri, na nyewe wenyewe mnajua. Ni sasa hivi tu ndio ajira zinaanza kutokea. Kwa awamu hii naona ajira nyingi sana zinamwagwa na wafanyakazi wa afya nao wako mle mle. Tuisifie sana awamu ya sita, naona ajira zinaongezeka. Sasa wale wanaofanya wakijani wanaofanya kazi za ukunga ni kwa sababu ya upungufu wa wakunga wataalamu. Wanaofanya kazi za ukunga ni watu wasio na stadi na utaalamu wa ukunga.
Namna hiyo. Kabla Francis hajaja kuzungumza hapa, lakini katika taarifa hiyo vile vile walikuwepo wadau wengine kwenye masuala ya afya. Kwa upande wake afisa program kutoka shirika la Umoja wa Mataifa inayoshughulika na idadi ya watu na afya ya uzazi nchini Tanzania UNFPA, Felista Mayala Bwana, pamoja na afisa program UNFPA kitengo cha mama na mtoto Furaha Mafuru, kwa pamoja wamesema ipo haja ya kuboresha maeneo ya kufanyia kazi kwa wakunga, ikiwemo uwepo wa vifaa pamoja na madawa ya kutosha. Maafisa hawa nao Wakapata fursa ya kuweza kuzungumza. Tupate fursa ya kuweza kuwasikiliza kile alichokizungumza wao.
Kwa hali ilivyo sasa hivi bado vifo vya mama na mtoto bado hali sio nzuri kwa nchi yetu, kutokana na ripoti ya Demographic Health Survey ambayo ilifanyika mwaka 2015-16 inaonyesha kwamba wanawake 556 kwa vizazi hai 100,000 wanapoteza maisha kila mwaka. Sasa kwa lugha nyepesi ni kama wanawake 11,000 kwa mwaka wanapoteza maisha hapa Tanzania kwa sababu ambazo zinaweza zikazuilika. Nasisitiza hilo kwa sababu nyingi ambazo zinaua wanawake au zinafanya wanawake wapoteze maisha yao zinazuilika kabisa. Zaidi ya 90% ya sababu zinazuilika. Na kama nilivyosema, 50% ya sababu zinazosababisha wanawake wapoteze maisha ni kutoka damu wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua, lakini pia kifafa cha uzazi. Sababu zote mbili zinaweza zikazuilika kabisa kwa kutoa huduma bora katika vituo vyetu vya afya na hospitali.
Unakuta kuna mapungufu ya vifaa, mapungufu ya madawa. Hii inamfanya yeye katika utendaji wake usiwe madhubuti, kwa sababu hana vitu vya kumsupport, kumsaidia aweze kufanya kazi katika ubora. Lakini pia mazingira ya kazi yanatakiwa kuwa rafiki ili kumwezesha yeye pia kutoa zile huduma ambazo anatakiwa kuzitoa akiwa katika hali ya utulivu.
Baadhi ya wadau na wamsikiliza vile vile Rais wa TAMA Fedi Mwanga wakiweza kuzungumza hapo. Idadi sababu ya vifo vinavyotokana na uzazi vinaweza kuzuilika.
Ndio.
Tuanzie hapo.
Yeah, ni kwamba vifo vinavyotokana na uzazi vinaweza vikazuilika, na kwa kiwango kikubwa ni kwamba kuna vile vifo ambavyo kwamba kuna mazingira ambayo yanaweza yakatokea usiweze kuzuia kile kifo, lakini kwa asilimia kubwa kama ambavyo umeweza kusikia viongozi pamoja na wadau wengine wa UNFPA ambao wameeleza vifo ambavyo mfano vinatokana na mama kutokwa damu nyingi hasa anapojifungua. Ndo inaponirudisha kule mwanzoni tulikoanzia, tunamzungumzia yule mkunga wa jadi au mzalishaji wa jadi, kwamba inapotokea sasa huyu mama kavuja damu nyingi, sasa hana tena vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia.
Mzalishaji wa jadi.
Kuna dawa ambazo zinatumika hospitali, mfano mama anapomaliza kujifungua, mkiona kwamba ana viashiria vya hatari ambavyo vinaweza vikampelekea huyu mama kutokwa na damu nyingi hata baada ya kujifungua, kuna dawa maalum ambazo anapewa.
Naam.
Lakini pia kama mnaona kuna uhitaji mfano wa kuongezewa damu, huyu mama anaweza akapatiwa damu kwa sababu atakuwa ameishapimwa na kuangalia wingi wa kiwango cha damu yake. Lakini pia na hizo dawa ambazo nimejaribu kuziainisha. Lakini pia kuna vifo ambavyo vinatokana na kifafa kinachotokana na uzazi, au mara nyingine tunaita kifafa cha mimba.
Ndio.
Sasa hiki kinatokana mara nyingi au akina mama wanakuwa na shinikizo la damu linapanda wakati wa ujauzito. Kwa hiyo mara nyingine hawa akina mama huwa wanakuja kupata dalili kama za degedege. Ikitokea sasa hayuko kwenye maeneo ya hospitali, wengine vijijini, wengine huwa kuna imani zile kwamba labda amerogwa na vitu kama hivyo, kwa hiyo anakosa huduma. Kwa hiyo akiwa kwenye maeneo ya hospitali na akawa na wataalamu ambao wana ujuzi, wanaweza kujua kile kitu mapema. Lakini pia na dawa zipo, kwa hiyo ina maana wataweza kumpa zile dawa ili asiweze kupata ile degedege, kwa sababu mara nyingi ndio huwa inaleta shida sana. Mama akishapata ile degedege ni muda mfupi sana, asipokuwa na huduma za dharura anaweza akapoteza maisha pale pale, na kama alikuwa hajajifungua pia anaweza akapoteza maisha yeye pamoja na mtoto wake.
Franci, yule anayepaswa kuweza kuajiriwa kutoa huduma hiyo ya ukunga ni kuanzia ngazi gani ya elimu?
Ndio. Kuna ngazi tofauti tofauti kama ambavyo nilikuwa nazieleza toka mwanzo. Kuna wale wa ngazi ya cheti ambao wamepata ujuzi, ndio anaweza akatoa huduma kwa ngazi ile ambayo atakuwepo.
Anaweza toa huduma ya ukunga.
Lakini pia kuna ngazi ya diploma au wastashahada, lakini pia kuna ngazi ya shahada kwa maana ya degree na kuendelea. Sasa hivi pia tuna level za masters, tuna watu wa PhDs, lakini pia na maprofesa wapo ambao ni wakunga. Sasa kulingana na miongozo ya serikali ilivyo, kwa asilimia kubwa tunaangalia zile ngazi za zile taasisi za afya. Mfano tunapozungumzia labda kituo cha afya au tukazungumzia kuanzia level ya dispensary. Level ya dispensary huwezi kwenda ukamkuta mkunga ambaye ana degree kwa sasa kulingana na idadi. Kwa hiyo utakuta mara nyingi wale unaweza ukamkuta labda hospitali ya mkoa au hospitali ya wilaya, na kuendelea ngazi za juu. Lakini huku chini tunawahitaji hawa kwa sababu kulingana na tuna kitu tunaita scope of practice. Yale ina maana ni majukumu au kiwango cha majukumu ambacho unaweza ukakifanya kwa maana ya mipaka ya kazi. Sasa tunapokuwa kwenye kituo, mfano level ya dispensary, tunajua kwamba ile level ya dispensary kuna huduma ambazo zinatakiwa kutolewa kwa mama na kuishia ngazi fulani. Ikionekana kwamba kuna shida sasa ambao ni zaidi hawezi kutoa huduma huyu, anatakiwa huyu mama amsogeze kituo cha afya. Akitoka kituo cha afya anaweza akasogea hospitali ya wilaya na kuendelea ngazi za juu. Sasa lazima tuwe na huyu mkunga ambaye yuko huku chini ambaye anaweza kugundua kwamba sasa huyu mama aliyekuja hiki kitu siwezi, ili aweze kutoka kwenda hatua inayofuata. Lakini pia kumekuwa kuna shida kidogo, japo serikali ndio hivyo inajitahidi sana, lakini huduma hizi za kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, kwa maana hizi huduma za dharura pamoja na ambulance ambazo ndio huwa zinasaidia hawa akina mama kuweza kusafirishwa kwa haraka. Kwa unakuta kwamba mama anaweza akapata shida akiwa kwenye kituo fulani, lakini kwenye ile ngazi hawezi kupata huduma kwa maana ya kiwango cha watu walioko pale na vifaa ambavyo anatakiwa kupata huduma haviwezi kukidhi ile hali yake alionayo. Kwa anatakiwa asafirishwe kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Kwa hiyo kumekuwa kuna mifumo ambayo kidogo inakwenda, lakini sasa ikitokea sasa kuna shida ambayo imetokea hapo katikati, wengine akina mama huwa wanapoteza maisha bado wakiwa njiani, wanaweza wakapoteza maisha wakiwa na watoto wao. Lakini pia mfano, nitolee mfano, mama anaweza akaja kwenye kituo fulani, alafu labda akawa amepata uchungu mapema sana wakati mimba yake haijafikisha ule umri wa kujifungua, na kwenye kile kituo kama kilikuwa ni kituo cha ngazi ya chini hakiwezi kutoa ile huduma ya mtoto mchanga. Kwa hiyo mama anatakiwa asafirishwe kwenda kituo, labda alikuwa kituo A aende kituo B.
Ndio.
Sasa ikitokea pia akachelewa kwenye ile eneo, labda mfano akajifungua yule mtoto bado hajatimiza umri wake, hataweza kupata msaada kulingana na ile level ya kituo kile. Kwa hiyo pia watoto wamekuwa wanapoteza maisha kwenye mazingira yale. Lakini pia akina mama wanaopoteza damu, kitu kikubwa ambacho kinafanyika ni kwamba huyu mama mara nyingi anatakiwa aongezewe damu. Sasa vituo ambavyo vinaweza kutoa huduma ya damu sio level zote za vituo vya afya. Ukienda dispensary ni ngumu kuweza kukuta hizo huduma, atatakiwa atoke aende labda kituo cha afya ambapo pia kuna mfano huduma za upasuaji, kuna vifo vingine ambavyo vinazuilika kupitia upasuaji. Kwa hiyo unapokuta kwamba kwenye kituo fulani una wakunga wa kutosha ambao sasa umewapa ujuzi na wanaweza kuelewa namna ya kuweza kugundua zile hatari, huwa tunashirikiana sana na upande wa madaktari ambao sasa mkunga yeye anaishia kwenye kumhudumia huyu mama mpaka ile level sasa kwamba kama atahitaji upasuaji ndo tunaenda kumshirikisha nani? Daktari ambaye ana uwezo wa kufanya upasuaji. Lakini pia naweza kumwandaa huyu mama ili aweze kwenda kwenye chumba cha upasuaji na pia nikasaidiana na yule daktari kwa maana ya kuassist ile operation ambayo inafanyika, na tukaweza kumtoa kumsaidia kama mtoto alikuwa na shida au mama alikuwa na shida ili kuweza kuokoa maisha yake.
Na msikilizaji, ni afisa mkunga huyo kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, Bwana Rwehabura France, ambaye tukizungumza pandani kuhusiana na swala zima la wakunga, huku tukiona bado kuna changamoto ya wakunga nchini Tanzania, na hasa hasa serikali ikisisitizwa kuweza kutoa ajira zaidi kwa wakunga ili kuepusha vifo vitokanavyo na uzazi kwa kina mama pamoja na watoto.
Ndio.
Hii ni Kiss Report ya Kiss FM, nami ni Salim Bichuka, niko vivyo na mchambuzi wangu wa zamu wa madani Godfrey Mchungu, ambaye unaweza kumpata vile vile kwa Godfrey Mchungu katika upande wa Instagram, Facebook na Twitter, unaandika Godfrey Mchungu, unaweza kufuatilia kule, anaitwa mwana falsafa. Falsafa mbalimbali nazo mle. Usiondoke msikilizaji, bado tupo na wewe.